Si Rais Ruto ni two term? Rais Ruto ni two term, si Rais ni fire, si fire?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi yupo taabani. Wakati anaendelea na hizi ziara zake za empowerment program sehemu tofauti hapa nchini Kenya, Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto. Kuna sehemu ambazo bado anaendelea kufukuzwa, anakuwa heckled na anaimbiwa akiambiwa ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term. Kithure Kindiki tangu aanze hizi empowerment program ambazo amekuwa akizifanya maeneo tofauti hapa nchini Kenya, bado kuna mahali hajawahi kuzifanya hizi empowerment program. Anaogopa aibu, anaogopa kufukuzwa, kukuwa heckled na kuzomewa na pia kuimbiwa one term. Kama kuna jambo ambalo limekuwa ni ligumu sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza ni kumkampenia William Samoei Ruto pale ground. Wanaziita ni empowerment program, lakini wanaingiza siasa ndani, bado wanawaomba wananchi waseme two term, waseme ya kwamba William Samoei Ruto ataongoza kwa muhula mwingine baada ya mwaka wa 2027 kwenye uchaguzi mkubwa ambao tunautarajia hivi karibuni, ili wananchi waamue wenyewe watamchagua William Samoei Ruto ama watachagua kiongozi mwingine tofauti. Na sasa yule ambaye amepewa jukumu la kuingia ground na kuendelea kumtafutia William Samoei Ruto kura ni huyu Kithure Kindiki, lakini bado hatoboi, bado hajafikia hadhi ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, watazamaji wangu, ilikuwa ni kwa kurudisha imani ya William Samoei Ruto kwa watu wa Mlima Kenya baada ya kung'atuliwa ama kufanyiwa impeachment Rigathi Gachagua. Lakini William Samoei Ruto hakujua kwamba alifanya makosa moja kubwa sana mpaka anajutia sasa hivi, kwa sababu yule Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba watammaliza kisiasa hatakuja kusikika tena kwenye ulingo wa kisiasa, ndio huyo Rigathi Gachagua sasa hivi amebeba Mlima Kenya yote. Sio Mlima Kenya peke yake, maeneo tofauti ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akienda hapa nchini Kenya amekuwa akipokelewa vizuri, na ndio umekuwa ukiona serikali inajaribu kumzuilia Rigathi Gachagua pamoja na wale viongozi wengine wa DCP ama supporters wa DCP. Unaona wanatupiwa tear gas, goons wanakuwa organized, wanavuruga mikutano za Rigathi Gachagua kwa sababu wanajua Rigathi Gachagua yeye hahitaji kulipa mtu yoyote ahudhurie mikutano zake, kama vile ambavyo tumekuwa tukisikia hizi mikutano za hao viongozi wengine kama Kithure Kindiki, William Samoei Ruto, lazima wananchi wapangwe, wakuwe organized, wakuwe mstari wa mbele kumsifia William Samoei Ruto ama Kithure Kindiki na kuimba two term. Lakini wasipofanya hivyo, waingie tu ground kiholela holela, utaona vile ambavyo watakuwa heckled, watazomewa, waimbiwe one term, na ni mambo ya aibu ambayo hawa viongozi hawataki kukumbana nayo. Ukweli ni kwamba wananchi wamechoka na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki amekuwa akijaribu vile ambavyo anaweza ili arudishe imani ya William Samoei Ruto kwa watu wa Mlima Kenya, lakini ground imekataa kabisa, wanasema ni one term. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, Kithure Kindiki yuko kule Baringo County ambako anaendelea na hizi ziara zake za kufanya empowerment. Kule ni manyumbani kwake William Samoei Ruto. Kule hata hakuhitaji kupigwa siasa kwa sababu lile ni eneo la William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto ako over 80% ya kwamba atapata support za watu wa kule Rift Valley. Sasa Kithure Kindiki anastahili kupigania kura za watu wa Mlima Kenya ambazo zinaonekana kugawanyika sasa hivi. Bado William Samoei Ruto anajua asipopata kura za watu wa Mlima Kenya kushinda mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu. Na kwa hivyo ndio maana unaona kila wiki unasikia empowerment programs zimepelekwa kule Mlima Kenya, kinyume na vile ambavyo zinapelekwa maeneo mengine hapa nchini, kwa sababu kwa mwezi mmoja unaweza kupata ya kwamba empowerment program zimefanyika zaidi ya mara tano pale Mlima Kenya. Ukienda maeneo mengine ama zile counties zingine, na hata kuna counties, watazamaji wangu, hazijawahi kufanyiwa hizi empowerment program kama vile ambavyo zinafanywa kule Mlima Kenya, kule Western, Luo Nyanza pamoja na kule Rift Valley. Yaani ni empowerment program ambazo zina target tu yale maeneo ambayo yanaweza ama yako na umati mkubwa wa wananchi ambao unaweza kuja kumsupport William Samoei Ruto na kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Yale maeneo mengine ambayo hayana kura mingi, ndio unaona hata serikali haishughuliki kupeleka maendeleo, kufanya empowerment program, na ilhali ikifika mwaka wa 27 William Samoei Ruto ataingia ground Aanze kutafuta hizo kura kidogo ambazo hataki kuzitilia maanani sasa hivi, kwa sababu yale maeneo ambayo anaitegemea ambapo ni Luo Nyanza kule Western, Mlima Kenya, hayo maeneo matatu watazamaji wangu yanaweza kuja kumsaliti William Samoei Ruto dakika ya mwisho. Kwanza kule Luo Nyanza, watazamaji wangu, hilo ni eneo ambalo William Samoei Ruto astahili kuweka 100% ya kwamba atapata kura zao. Hao watu bado wako kwenye upande wa upinzani. Hata kama Raila Amolo Odinga kwa ndani ya broad based government, sio Raila Amolo Odinga ndio atapiga kura, ni wale wananchi. Na kama hawatamsupport basi hapo kura zitakuwa zimepotea. Ukienda kule Western, huko wimbo ni one term. Kina Natembeya wako hapo, kina Malala wako hapo. Hawa viongozi ndio watakuja kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Ukiingia Mlima Kenya kuna Rigathi Gachagua. Kumtoa Rigathi Gachagua kwenye mioyo ya watu wa Mlima Kenya sasa hivi ni jambo ambalo lisilowezekana. William Samoei Ruto kuna mambo aliwafanyia watu wa Mlima Kenya, mambo ambayo yalioneshana yeye hataki kura zao. Usaliti ambao alimfanyia Rigathi Gachagua ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba William Samoei Ruto amechoka na wao, kwa sababu kama alimfanyia impeachment, kwa nini hangesubiri mpaka mwaka wa 2027 avumilie tu, kama vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimvumilia William Samoei Ruto ule muhula wa mwisho katika ile serikali ya Jubilee? Mbona hakudhubutu kumfanyia impeachment kama vile ambavyo yeye alimfanyia Rigathi Gachagua impeachment? Yaani huo usaliti ambao aliwafanyia watu wa Mlima Kenya hauwezi kusahau. Once bitten twice shy. 2027 William Samoei Ruto asidhani ya kwamba atapata kura za watu wa Mlima Kenya. Hata afanye nini, hata wapatie pesa awanunue, bado watakula pesa zao, na ukifika mwaka wa 2027 kwenye uchaguzi ndio utaona vile ambavyo William Samoei Ruto hatochaguliwa na watu wa Mlima Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo Kithure Kindiki amepokelewa kule Baringo South siku ya leo, Baringo County, ambako anaendelea tuna hizi empowerment program, mambo ya ICT hubs, mambo ya affordable housing, kazi kwa vijana, kupromote mama mboga, wanabiashara wadogo, watu wa bodaboda. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo Kithure Kindiki amepewa sasa hivi, lakini pale ground mambo yako vipi? Yaani ni lazima awaombe wananchi waseme two term, eh? Bila kuwaomba wao wamenyamaza tu, wako kwenye upande wa one term. Hebu jioneni watazamaji wangu vile hali imekuwa siku ya leo kule Baringo South. Na kabla sijawekea ujumbe, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hatuja kuja hapa kuongea mambo ya viongozi. Tumekuja hapa kuongea masuala yenu wananchi. Si leo tunachanga kwa sababu ya hivi vikundi vya kina mama hapa, hao wanabiashara wa hapa mashinani wapate biashara, wapate stock ama pesa ya kuongeza stock yao. Iko makosa kusimama na wananchi? Wale wanaweza kuketi, mnaweza kuketi, ndio wale wako nyuma waweze ama namna gani jameni? Lakini tutasimama hapo mwisho, tutasimama ndio tuchukue saluti ya mwisho, ama namna gani? Ama namna gani? Baadaye wale hawajaongea baadaye. So tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Si tumesema Kamuren ni long term. Ni long term. Ni long term. Wacha nione salamu ya Charles Kamuren mbunge wetu. Na rais tumesema ni two term. Mama namna gani? Kulingana na katiba ni two term. Ni ngapi? Kulingapi? Nikisema harambee mnasema two term na mnainua mkono. Harambee. Harambee. Baringo South mnasemaje? Mnasemaje Baringo? Mnasemaje Kenya? Wacha nione salamu ya William Ruto jameni, rais wetu. Mimi nataka niongee mambo machache. Nasikia kuna kiongozi mmoja hapa ama wawili hawajasalamiana, watasalamiana hapa mwisho, usijali.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo Kithure Kindiki amepokelewa siku ya leo kule Baringo South ambako ni manyumbani kwake William Samoei Ruto. Na unaona bado Kithure Kindiki hajakubalika sana, hata sio watu wengi ambao wamehudhuria hizi mikutano, yani ni wale tu ambao wamepangwa. Nimewaelezea watazamaji wangu Kithure Kindiki na viongozi wengine wa UDA sasa hivi ni lazima wapange ground. Wale ambao watakuja kuwapokelea wakuwe mstari wa mbele, lakini wakienda tu bila mpangilio, watazamaji, mambo yatakuwa ni tofauti. Utaona akikuwa heckled, atafukuzwa na itakuwa ni aibu.
Lakini sasa watapitia ama watatumia njia gani ili kufika kwa mwananchi kama hawataki kuongea na mwananchi direct? Kwa sababu wale ambao wamealikwa pale sio wenye watapiga kura peke yake. Kuna Wakenya wengi, kuna maelfu na mamilioni ya wananchi ambao hawahudhurii hizi empowerment program na hawafaidiki na hizi empowerment program, na ndio watajitokeza mwaka wa 2027 kubadilisha uongozi wa nchi ya Kenya, wakiwemo vijana wa Gen Z. Mara mingi umekuwa ukiona katika hizi mikutano wamama ndio wengi, wanaziita empowerment program za wamama sana sana. Kwa sababu wanajua wamama wao ukiwapatia tu wa promote zile group zao, mama mboga, hivyo tu wao watakuwa wameridhika. Lakini what about vijana wa Gen Z? What about wale Wakenya wengine? Wao watafaidika vipi na huu utawala wa William Samoei Ruto? Watazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. Je, unaona Kithure Kindiki atamzolea William Samoei Ruto kura za watu wa Mlima Kenya ama Rigathi Gachagua tayari ameshazibeba zote? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare, comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.